Ndoa ni moja ya vitu vya misingi sana ambavyo hutengeneza jamii, kwamba jamii ambayo tunaiona na jamii ambayo tunaishi nayo ina prosesi nyingi sana ambazo inazipitia hii jamii. Prosesi hizi ndizo ambazo zitaifanya hii jamii iwe ni jamii nzuri au hii jamii iwe ni jamii mbaya. Miongoni mwa hizi process au miongoni mwa hii michakato ambayo jamii yoyote huipitia ni mchakato wa ndoa. Ndoa ni moja ya mchakato muhimu sana katika kutengeneza jamii, kwa sababu jamii yenye kutengemea, jamii ambayo imetengamaa, kutengamaa kwake kulianza katika michakato hii ya mtu mmoja mmoja, watu wawili wawili, familia, mpaka inakuwa katika hadhi ya society. Kwa hiyo ndoa kama itakuwa ni nzuri, basi tuhakikishe kitakachozalikana katika ile ndoa kitakuwa ni kizuri, na hatimaye jamii inayozunguka katika ule mji itakuwa ni jamii ambayo ni nzuri. Basi kuna misingi ambayo yatupasa sisi tuifuate katika suala zima la ndoa. Kabla ya kuingia kuidadavua misingi hii, kuna irshadat, kuna vitu ambavyo ni kama ni mwongozo ambavyo vitu hivi watu kama watalazimiana navyo, basi ndoa zao huenda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zitakuwa ni ndoa zilizokuwa sahihi na zisizokuwa na migogoro. Moja ya vitu hivyo ni swala zima la mume kumchagua mke au mke kuwa na khiari na mwanaume yule ambaye anaolewa naye. Moja, naweza nikasema kwamba unaporejea jamii zetu nyingi zimekuwa na malezi ya kwamba mume anapotaka kwenda kuoa, yani kijana anapotaka kwenda kuoa, huwa anachaguliwa mke na wazazi wake. Tabaan, swala la ushauri katika ndoa ni swala ambalo ni muhimu, ni swala ambalo linahimizwa unapotaka kuoa, bali unapotaka kufanya jambo lolote lile ambalo ni la kheri, hakikisha kwamba unataka ushauri kwa watu ambao unawaona wanastahiki kukupa wewe ushauri. Vile vile katika swala la ndoa, watake ushauri wazazi wako, unataka kumwoa fulani, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, uwasikilize nao watasemaje, ushauri wao katika hilo ni upi. Bali si wazazi wako tu, watu wote ambao unaona wana busara, wana hikma, ni haki yako kwenda kuwafuata kutaka ushauri kutoka kwao. Lakini kitu muhimu, hakikisha kwamba swala la kuchagua mke ambaye unataka kumuoa, lile swala linabaki ni kwako wewe. Si kwamba hadi mke uchaguliwe kwamba muoe huyu hali ya kuwa hauna mapenzi naye. Hapana. Moja ya migogoro mingi ambayo tumeishuhudia katika ndoa za jamii yetu hii ya kileo, ndoa za zama zetu hizi za sasa, cha kwanza ni kwamba unakuta wale watu wawili waliooana, ima ni mke hakuwa na ridhaa na mume, yani hakuwa ni, yule mume halikuwa ni chaguo lake, au mume yule mke aliyemuoa ilikuwa si chaguo lake, kulikuwa kuna shinikizo tu fulani, ima ni kwa wazazi au ni kwa watu fulani kwamba ni lazima umuoe huyu. Wao tabaan wanaweza kwa vigezo vyao, kutokana na tafiti walizozifanya wakamuona huyu atamfaa huyu kijana wetu, lakini kumbe yule kijana hana raghaba, hana mapenzi na yule mwanamke. Basi kitu cha kwanza ambacho kijana unatakikana ufanye, hakikisha kwamba unamchagua mke ambaye unataka kumuoa, na yule mke awe ni chaguo lako wewe na si chaguo la mtu mwingine. Na siku moja alienda mtu mmoja kwa Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alaihi. Alivyofika, angalia maneno haya, huyu kijana anamwambia Imamu Sadiq, na Alimamu Sadiq ni jawabu gani analompa huyu kijana? Anamwambiaje Alimamu Sadiq? Anasema, inni uridu an atazawaja mraatan Wa inna abawaya arada ghairaha. Anamwambia Alimamu Sadiq kwamba mimi ninahitaji nimuoe mwanamke, nimemwona binti amenipendezea, mimi mwenyewe ana vigezo ninavyovitaka yule binti na ninataka nimuoe, lakini wazazi wangu hawataki mimi nimuoe yule binti, bali wao wamenichagulia binti mwingine ambaye mimi ndiyo nifanyaje, nimuoe. Angalia Alimamu Sadiq jawabu gani analompa huyu kijana. Alimamu Sadiq anasema tazawaji allati hawaita wadai llati hawa abawak, yule ambaye wewe umeona unampenda na unahitaji kumwoa ndio umuoe, yule ambaye wazazi wako wamekuchagulia muache, usimuoe. Alimamu ana hikma, si kwamba mtu usitake ushauri kwa wazazi wawili, la, lakini wewe kijana ndo unaenda kuishi na huyu mwanamke, wewe ndio unaenda kutengeneza nyumba na huyu mwanamke. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaingia sehemu ambayo umefanyaje, sehemu ambayo umeiridhia. Hakikisha kwamba sehemu ambayo unakwenda ni sehemu ambayo unaihitajia. Na vile vile kwa mwanamke, si kwa mwanaume tu. Hata tunaporejea kwa mwanamke, mwanamke pia vile vile huwezi ukamfosi mwanamke kwamba lazima aolewe na mwanaume fulani. Tabaan, pamoja na kwamba tunasema kwamba mwanamke ambaye ni bikra kwamba idhini ya kuolewa kwake ipo kwa wazazi wawili, lakini hii haimaanishi kwamba ile idhini inaondoa khiari ya yule mwanamke katika masala ya kuchagua mwanaume. La, idhini na khiari ni vitu viwili tofauti. Ridha za wazazi, wazazi wawili wanatakikana wamridhie yule mwanaume, lakini khiari ya mwanamke bado ipo. Yeye ana khiari ya kuchagua kwamba huyu mwanaume ananifaa, huyu anifai. Pamoja na kwamba idhini katika swala zima la ndoa ataitegemea kutoka kwa wazazi wawili, tabaan kwa mwanamke ambaye ni bikra. Kwa hiyo tunaona kwamba hata swala la mwanamke pia ni lazima umpe khiari katika kuchagua yule mwanaume, kwa sababu yeye ndiye anayeenda kuishi na yule mwanaume na wala sio wewe. Kwa hiyo leo hii utakapomforce kuingia sehemu ambayo yeye hairidhii, tabaan ile ndoa usitegemee kwamba itadumu. Na hata kama itakaa, basi wale watu wataishi kwa masononeko. Ima ni mume anaogopa kumwacha yule mwanamke kwa sababu ya wazazi wake, anachelewa wazazi wake, au mke anaogopa kuachika katika ile ndoa kwa sababu anachelea wazazi wake, kwamba atakuwa amewabughudhi. Lakini katika maisha yao yote ya ndoa wanaishi katika msononeko, wanaishi katika simanzi, wanaishi katika huzuni. Tabaan ndoa hile siku zote itakuwa haina kheri. Inshallah katika darasa nyingine tufuate, endelea kunifuatilia, tutazidi kubainisha mambo ambayo inatakikana yafuatwe ili ndoa iweze kuwa ni salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.